Wanajua wao, ila kaka yao washanipenda, haina sababu. Kaka yao kashali mind flag langu, haina tatizo. Huyo anaompenda wao kaka yao hajamtaka, hajarizika nao. Na ndio maana nimewambia kama wanatembelea kucha, mimi natembelea nywele. Na biduka judo kaka yao nishamridhisha. Na toa kijasho chembamba, mimi kijasho kinene, maisha yanaendelea. Mpaka tushaza mtoto wa kike, nina imani wajue kama kaka yao nishamuelewa na show yake nimeshaielewa. Naomba waniachie maisha yangu.
Leo tuko maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Tupo na mwanamama ambaye ana jambo la kuzungumza, na muda sio mrefu tulikuwepo na mwanadada Zuchu hapa ambaye ni miongoni mwa wadada ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava vile vile kabisa. Dada, mambo vipi?
Poa kakangu, shwari.
Shwari. Bwana, raia wako pale wanatamani kukuona. Tuangalie pale, tuangalie pale. Kwema?
Kwema kabisa.
Harakati zikoje?
Yani fresh tu.
Niambie.
Kilichonikimbiza nyumbani kuja huku nimewakimbia mawifi zangu. Nachokishangaa ametoka kule Newala kunifuatilia mpaka huku nani Dar es Salaam. Sina haja nao. Kaka yao kanikubali kanipenda. Kama hao mawifi zangu anatembelea kucha, mimi natembelea judo. Natembelea nywele na binduka judo, kaka yao kanikubali kanipenda. Kaka yao anatoa jasho jembamba, mimi natoa jasho nene. Sina haja, naomba waniache na mume wangu tuishi salama, tuishi vizuri. Nachoomba kate tiketi arudi Newala, sina haja nao. Wasinifuatilie, sina mpango nao.
Bwana,
Naomba walipate hilo. Kama washanisikia hapa na imani wapo, akate tiketi warudi nyumbani. Neno langu ndio hilo, waniache na mume wangu tujinafasi, sina haja nao, wasinifuatilie.
nyumbani ni wapi mama?
Nyumbani ni Newala. Mtwara.
Newala.
Mtwara kwa kusini nakotokea.
Kwa kusini. Wanasema Mtwara.
Ndiyo Mtwara.
Ni Mtwara au Mtwara?
Mtwara.
Bwana, sawa. Kwa hiyo kwenye ndoa una muda gani mpaka sasa?
Na miaka 8 niko na mume wangu, ila mawifi tu ndo ananisumbua na leta vijembe kila siku. Mume wangu mwenyewe ananipenda, hana haja nao. Naomba wapoteze muda, wasitufuatilie, wafanye mambo yao, hatuna haja nao kiukweli. Naomba watuachie maisha yetu.
Labda changamoto hizi za mawifi kufuatilia ndoa yako wewe na mume wako zilianza lini?
Zilianza tangia mwanaume alipokuwa amenipenda, alikuwa Mkristo, mimi nilikuwa Muislamu. Yule mwanaume alipokuwa amenipenda, ameipenda show yangu, akaamua kubadilisha dini, akanioa. Ile alivyonioa siku ya ile harusi yetu, mawifi alilia sana na ilikuwa amefuatilia ile harusi yetu, ila mwanaume wangu akaamua kuwapotezea tu, ila akaniambia dada zangu wanalia kwa sababu mimi nimebadilisha dini. Ila mimi nikamwambia usijali, mimi bado nakupenda mume wangu, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Wale mawifi bado wakaendelea kutufuatilia. Tumekaa kule nyumbani, tumezaa mtoto mmoja. Tulipoona mawifi bado anazidi kutusumbua, mume wangu akaniambia basi mke wangu, naomba tuondoke, tuhamie mjini, tuwakimbie dada zangu. Sisi tukaondoka kule kijijini tukaja huku mjini kuwakimbia wale mawifi. Cha kushangaza wale mawifi nao wametoka kijijini wametufuatilia huku mjini. Kwa kweli ninawashangaa kweli kweli. Ninachoomba hapa, ninaongea, nina imani wananisikia na kama kwenye TV wananitizama wananiona live. Ninachokiomba waachane na mimi. Kama kaka yao kanipenda, kanipenda kweli kweli. Au kama wanamhitaji kaka yao waniambie tu anamtaka kaka yao ili waoe wao waishi na wao warudi kwao. Kwa taarifa yao naambia, naomba wanielewe hivyo.
Sasa hivi ulishawahi kutafakari kwamba kwa nini mawifi wanapenda sana kufuatilia maisha ya kaka zao pamoja na wake zao?
Nilishawahi kufuatilia kwa watu tu, wale mawifi nilivyowauliza waliniambia sisi hata hatukufuatilii. Ila kwa watu ikawa ananiambia. Baada ya kufuatilia na kutafsiri yale mambo kuyapeleleza peleleza, nikaambia wanasema kama hawajaridhika kaka yao kubadilisha dini kunioa mimi. Nikaambia sasa kama wao wamechukia kaka yao kubadilisha dini kunifuatilia mimi, kwa nini wao wasimtafutie kaka yao mwanamke Mkristo akafunga naye harusi ili akakaa naye wakaishi sawa? Basi mimi nikarudi, ikabidi nimwambie kaka yao kwamba dada zako anaongea hivi hivi mpaka hapa. Kaka yao ikabidi aondoke, wakati tuko kule nyumbani akaenda akaambia yule mwanamke nimemtaka mimi na sio nyie. Dini nimebadilisha mimi na sio nyie. Naomba mumwache mke wangu, tuacheni na maisha yetu, msitufuatilie. Lakini bado ametoka kule ametufuatilia mpaka huku. Hivi ile juzi mume wangu alienda mpaka huko nyumbani kwao huko alikofikia huko Mbagala, akaambia sitaki, naomba mwachane na mke wangu, sitaki mumfuatilie, tuacheni na maisha yetu. Nadhani mmenielewa.
Sasa kwa hiyo huku Dar es Salaam mna muda gani?
Huku Dar es Salaam tuna miezi 7 tangia tulipofika.
Miezi 7 mpo Dar es Salaam, mmekimbia mawifi kijijini, wanawasumbua sana.
Ndio wanatusumbua sana, ndio maana tumeondoka, tumewakimbia, tumekuja huku mjini kwa kimbia hao. Hata hivyo wametufuatilia. Lakini nina imani kwa sababu mume wangu bado anapambana, nina imani watarudi tu na hawatanifuatilia.
Au wanaona kwamba wale mawifi wanaona kwamba wewe huna sifa ya kuwa na kaka yao?
Wanajua wao, ila kaka yao washanipenda, haina sababu. Kaka yao kashali mind flag langu, haina tatizo. Huyo anaompenda wao kaka yao hajamtaka, hajarizika nao. Na ndio maana nimewambia kama wanatembelea kucha, mimi natembelea nywele. Na biduka judo kaka yao nishamridhisha, na toa kijasho chembamba, mimi kijasho kinene, maisha yanaendelea mpaka tushaza mtoto wa kike. Nina imani wajua kama kaka yao nishamuelewa na show yake nimeshaielewa. Naomba waniachie maisha yangu.
Majirani kule wapi kule Newala?
Amna, majirani hata hawana tatizo. Nimeishi nao vizuri tu, niko nao vizuri, hawana tatizo lolote tu. Mawifi tu ndio wenye matatizo. Hata mama mkwe wangu hana tatizo lolote, ananipenda tu vizuri, ila mawifi tu ndio wenye matatizo. Huko amenifuatilia mawifi wawili, wawili wamebaki kule kule kijijini. Huko hawajafika.
Mama wa mume wako sasa, neno lako la mwisho, neno lake la mwisho alisema neno gani kuhusu ndoa yenu?
Mama mkwe wangu neno lake la mwisho aliongea, mwanangu, naomba uondoke tu na wewe mwanamke, safari njema na kutakia maisha mema. Mimi nimeshakuwa bibi, ukiondoka mwanangu naomba unikumbuke. Na mimi akanipa wosia, mama naomba unavyoondoka utukumbuke, usitusahau mama, mimi bado ninawapenda wanangu, ila wanangu najaribu kuwakalisha watoto wa kike kuwaelekeza, ila bado naona wanawafuatilia, ila naomba tu muondoke, ila kwa nguvu na imani za Mungu, kwa dua zangu mimi kama mzazi, naomba mkaishi salama, sina kinyongo chochote na nyinyi wanangu.
Sawa sawa. Je, maisha ya Dar es Salaam sasa yakoje kwa upande wenu?
Tunashukuru maisha mazuri, tunaishi vizuri, tuna enjoy hata kama hatujapata kazi, ila vikazi vidogo vidogo tunavifanya, tunapata pesa, tunakula, maisha yanaendelea. Tunashukuru sana, Mungu anajalia na dua za wazazi zinasaidia. Na
Sawa, kwa kumalizia malizia, wape neno mawifi ambao muda mwingi sana wamekuwa wakisumbua ndoa za kaka zao.
ninachotoa maneno mawifi, nina imani nyie mmeshaolewa na waume zenu. Ninachowaomba mkakae na waume zenu, mkatulie na ndoa zenu. Naomba mjiulize, nyie mna waume, mbona mawifi zenu hawasumbui? Mnaishi vizuri, mnaishi tu kwa raha, mnaishi kwa amani. Naomba mniachie ndoa yangu itulie na mume wangu, niishi vizuri, niishi kwa amani. Sitaki mnifuatilie, sina muda huo. Naomba mnielewe. Tafadhali niachieni na maisha yangu na mume wangu na mtoto wetu. Wanajua wao, ila kaka yao washanipenda, haina sababu. Kaka yao kashali mind flag langu, haina tatizo. Huyo anaompenda wao kaka yao hajamtaka, hajarizika nao. Na ndio maana nimewambia kama wanatembelea kucha, mimi natembelea nywele. Na biduka judo kaka yao nishamridhisha, na toa kijasho chembamba, mimi kijasho kinene, maisha yanaendelea mpaka tushaza mtoto wa kike. Nina imani wajua kama kaka yao nishamuelewa na show yake nimeshaielewa. Naomba waniachie maisha yangu.